Kama unashindwa kujifundisha kutokana na makosa wenzako, wewe utakujifanya unajua sana, sawa. Subiri wamnyoshe. Subiri wamnyoshe.
Naambiwa Barnaba alikimbia pale.
Barnaba akapelekwa hadi South Africa. Barnaba akapelekwa hadi South Africa. Vocalist, si ndio bana? Angejifundisha kwanza kwa Lavalava yuko wapi mpaka sasa hivi. Angefungua kwanza file la Harmonize, ameishije, ametokaje? Angefungua file la RAYVANNY, sawa? Afu kwa mbali angemchungulia Zuchu.
Anaishije pale?
Ameishije? Huyo Zuchu sasa hivi anavyoona maisha ya moto, labda nikuambie kitu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana kwenye PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute meneja Dingano Konde, anazungumziaje hatua ambayo ameionyesha Diamond Platnumz Simba Babalao kumtambulisha ama kumsign mwanamuziki mwingine ndani ya lebo ya WCB ambayo iko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Meneja Dingano, mambo vipi?
Good mwanangu.
Shwari.
Sure.
Mbona kama huna amani hivi?
Hamna, niko poa tu.
Naona Konde Gang imeanza kutetemeka baada ya kuona Diamond Platnumz anaongeza wasanii wengine kwenye lebo yake.
Unajua sasa hivi Diamond mipango hana. Unajua sasa hivi Diamond mipango hana. Lazima tuzungumze ukweli.
Ukweli lazima uzungumzwe.
Lazima tuzungumze ukweli. Kuna nyimbo, kuna kuandika, Platnumz sasa hivi mipango hana. Kwa hiyo amejaribu kumchukua huyu mtoto sijui mavokali sijui huyu dogo vocalist, si ndio bana?
Platnumz,
Angejifundisha kwanza kwa Lavalava yuko wapi mpaka sasa hivi. Na bado yupo kwenye lebo. Sawa. Vocalist sawa bana, angejifunza kwanza. Sawa bana, kwa Zuchu kinachotokea sasa hivi pale. Sawa. Vocalist huyu huyu angejifunza kwa RAYVANNY. Kwa hiyo lazima tuishi kutokana na kujifunza.
watu walioingia pale na wametokaje?
Yes. Wameingia na wametokaje.
Sio kusaini saini tunaenda tu.
Hiyo ni shida. Na ndio maana wasanii wetu wengi sana wanapigwa ovyo ovyo.
Nimesaini mimi, nimeingia mimi deal done.
Hawajitambui. Yeah, ndo kama hivyo sasa hivi wanaingia kwenye madili kama hayo, mwisho wa siku inakuwa shendela alafu watoto na Yanga. Maana mara nyingi wakiona pesa tu imeandikwa pale waangalie mikataba.
We.
Asome vipengele mpaka mwisho.
Ameshasoma sasa, amesha saini.
Hajasoma bado amaliza vizuri. Ukienda kupiga show nje ya Wasafi, fine. Ukienda kuonekana hiyo fine. Hivyo yote utakuwa visoma.
Wewe dogo atakuja kujuta wewe.
Hata atakuja kujuta kama anavyojuta RAYVANNY.
Atajuta dogo.
Kama RAYVANNY. Kwa hiyo RAYVANNY anajuta kidogo.
Mavokali amepongezwa kweli kweli kujiunga WCB.
Unafiki huo. Wanampongeza na wanafiki hao.
Unampongeza dogo kujiunga kule.
Ni wanafiki ambao hawataki maendeleo yake. Yeah, mimi siwezi kumpongeza binafsi. Kama unashindwa kujifundisha kutokana na makosa wenzako, wewe utakujifanya unajua sana, sawa.
Wewe dogo anajifanya anajua sana, mimi naenda tu.
Anajifanya anajua sana. Yeah, na watu wamemshauri sana.
Kwamba dogo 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 sitie wino wewe.
Unaona mbishi. Mwache.
Wamemshauri sana dogo sitie wino. Lakini dogo katia wino pale.
Wamemtupia kamba chini ya shimo, ameshika kamba, amevutwa inshallah. Na alipokuja juu alishindwa kumwangalia nani amemtupia kamba. Amekimbia, alikuwa kimbilia, amekimbilia Wasafi. Subiri wamnyoshe. Subiri wamnyoshe. Mimi sijapenda. Sipendi vizazi vidogo vya chini vinavyoimba vizuri vinakuja kuchukuliwa na watu wa binafsi. Mimi sipendi ile kitu. Sipendi.
Unapenda madogo ajipambanie wenyewe.
Kwanza madogo wajipambanie na tuwa support. Sawa. Kwani kulikuwa na sababu gani wadogo kwenda kusaini kule? Angesupport na Diamond kungekuwa na nini? Diamond ile ngoma alisha kupost. Ya mapopo sijui. Alisha kupost.
Nani Mondi?
Alisha kumtagi hata dogo. Ndolo mbaya. Usimsupport wakati ameanza kutoa ngoma, unataka kumsupport wakati umemsainisha. Kwa sababu utaje kuandikia. Kuna ngoma ngapi za madogo janja zinatoka kali hapa mzuri hapa. Mondi ana support.
Mondi support wasanii eti.
Anakausha tu. Shida yake kuchukua kufunga kamba kuweke kwake. Umuimbie yapige hela. Akishaona mipango huna timu.
Naambiwa Barnaba alikimbia pale.
Barnaba akapelekwa hadi South Africa. Barnaba akaona domo niache.
Barnaba alisepa.
Kapita na kijiji.
Barnaba alisogezwa sogezwa pale, ambia wewe usinitanie wewe.
Alipelekwa hadi South, kalipo hoteli. Barnaba akasema wewe fanya kila kitu. Mimi tukifika TZ nyumbani. Mambo yako saini na wewe hamna. Mimi msanii mkubwa kuliko hata wewe. Na kweli Barnaba ni msanii mkubwa kuliko hata Diamond. Yeah.
Na baada ya Barnaba kukataa kusainiwa pale, mpaka sasa hivi ukaribu wa Diamond na Barnaba hauonekani kabisa.
Umeisha kabisa. Nimekuambia hili Dude linalo ngumu. Sasa unataka wasanii wangapi? Kijiji kile pale kingine pale unashindwa kula. Utawalisha ngapi?
Lava Lava yuko pale.
Yuko wapi? Alafu mimi simsikii. Hivi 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 yuko Tanzania hii au kasafiri?
Love Bite.
Love Bite.
Love Bite yupo pale.
Wapi?
Na namuona kabisa Mavokali anaingia pale.
Love Bite kapotea kwenye game, maskini ya Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu mbariki huyu kijana. Alafu bado anampelekea watu. Wapelekewa Zuchu. Sasa hivi anampelekea Mavokali. Lava Lava. Maskini ya Mungu.
Kwa hiyo unamuonea huruma Lava Lava.
Namuonea huruma Lava Lava. Takutana na Mr. Pembe tujadili kitu kimoja kuhusu Lava Lava. Ikibidi tuzunguke damu mzima tuvae mapesi tu tupige Lava Lava, unajua zile. Tumrudishe mjini. Hii inakuwa yani sio fresh.
Sawa sawa.
Ya mshikaji afanye fair.
Sawa.
Huyu dogo ana uwezo wa kuandika long time. Kuandika anajua. Muda tu. Sawa, lakini mimi kwa simfuatilie. Ila kuna mtu alinipa kidogo bana, hebu mfuatilie mtu kidogo. Nikaja kugundua kabisa Diamond anataka kutungiwa nyimbo na dogo. Kama kipindi cha Harmonize, Mavoko, Zuchu kuandika hawezi. Mbosso, sasa mziki wa Mbosso akiimba Diamond hauendani. Ndio maana albamu ya 4 imeboma. Kwa sababu zile ni miondoko ya Mbosso. Unaona bana, akajikuta amechukua miondoko ya Mbosso na Zuchu akaitia kwenye 4. Lakini mwisho wa siku 4 haikutembea kwa sababu haikuwa na ladha mzuri. Haikuwa na nyimbo mzuri, ilikuwa na nyimbo tofauti tofauti. Sawa. Lakini kibiashara kwa huyu mtoto kwake itakuwa poa. Sidhani kama itampendeza.
Kwa hiyo dogo hawezi kunufaika kule.
Sasa akina Harmonize wananufaika na nini? Akina Rayvanny wananufaika na nini? Jina, kukufahamu watu. Muziki sasa hivi wanataka mafanikio. Alafu unachokiona mimi, mbona muziki wa sasa hivi Bongo Flava unalipa, hao madogo wanahangaika na nini? Sawa. Akina Jay Melody hao wanapiga muziki mzuri. Au sababu wanapata pesa, wanapiga show, wanajulikana Nigeria.
Kinakusa.
Akina Kusa wanapiga muziki mzuri. Mbona wana show kusainiwa? Hizi kwenye lebo huko, yani mi kwa upande wangu, sio bana. Kuwe na maslahi kati ya wewe na bosi. Umeelewa? Isiwe lebo ikawa mzuri, ukaona nikienda pale mimi nitakuwa na jina, nitakuwa msanii mkubwa, sawa. Hatukatai. Je, utakuwa na mafanikio? Yaani mafanikio yanahusiana, yani kwa sababu kama kutakuwa na asilimia nusu kwa nusu, sawa, lebo inapendeza.
Kwenye asilimia hapo.
Yes, au hata kidogo asilimia, bosi akichukua asilimia labda 50, unaona dogo naye akachukua asilimia 50, inapendeza. Lakini mbona ndicho kitu hataki?
Kwa hiyo Mondi hataki asilimia.
Hataki kwa kitu. Ya, anataka asilimia 70 achukue yeye, nasema ongea mara mwisho. Sasa hivi mikataba yake ni asilimia 70 kwake, sio 40 tena. Msanii anachukua 30, yeye 70. Unataka nenda, hautaki usende. Mavokali kaenda. Na sijui management yake ilikuwa inawaza nini. Ndio yale ninavyokuambia, yaani unashindwa kutumia akili na dingano. Lebo ni mzuri, sawa bana, lakini je, hiyo lebo wewe unanufaika na nini? Kwa sababu usiwe kwenye lebo unapata asilimia 30 uko unaenda 70. Maana yake nini sasa?
Ikiingia milioni 1 unapata 300,000.
Yes. Ikiingia milioni 5 yako milioni 1. Inakuja clean. Watajenga wasanii wetu, watavaa vizuri, watanunua magari. Ndio mwisho wa siku baada ya miaka miwili mitatu minne wanafulia, wanarudi kwenye maisha ya kawaida kwa sababu wananyonywa. Unasoma? Lakini kama unakomaa mwenyewe kidogo chako chako hicho hicho kidogo unagawana na wenzako, fresh maisha yanaenda.
Lakini madogo hawataki kukomaa wenyewe, wanataka waende wakapambaniwe.
Na ndio hivyo sasa, waende wakapambaniwa ili mwisho wa siku wapeane shida kama za Harmonize na Rayvanny. Yeah.
Kupambaniwa ni lawama.
Sasa okay, mwisho wa siku mkataba unakufunga vipi? Siku ile ambayo unataka kutoka, hapo ndo tatizo.
Siku ya kung'atuka pale.
Yaani wabongo shida ndio iko hapo. Shida ile siku ya kutoka.
Saini pale raha tu.
Kabisa. Utapewa ndinga ya kutembelea, nyumba ya kukaa utapewa, maduka kuvaa nguo, sehemu za chakula, everything.
Kumwaga wino.
Lakini je, wazazi wako na mkeo wanakula nini? Wanaishi vipi maisha yako baadaye? Sawa. Saini kwenye lebo ambayo pasu kwa pasu. Pasu kwa pasu, na lazima uwe na kazi zako za nje ya lebo. Sasa upande wa pili hapa unaweza una saini mwisho wa siku kwa mwaka nyimbo moja au mbili. Why? Yaani mimi saini kwa mwaka nitoe nyimbo mbili nje ya kazi. Inakuja akilini. Mimi nanufaika na nini sasa? Kwa maana yake ninachokiona mimi huu hapa umeenda, yani hapa kuna unyama umetendeka hapa. Wamemchukua dogo, wamemviliga viliga, wamempeleka kule. Utakuja kuniambia.
Lakini dogo kabla hajasaini amefanya uchunguzi na familia yake imeridhika kabisa. Familia ya Mavokali imekubali dogo aingie kule.
Na Stone iko wapi? Kaibiwa idea, nyimbo, biti, wakamfukuza.
Na alikuwa panamfaa pale. Sio huyu dogo. Huyu dogo pakaenda kuandikia watu nyimbo, tukaenda kuwatajirisha watu mihela.
Wewe dogo.
Kuwatajirisha watu mihela.
Kwa hiyo
Mwisho wa siku wamrudisha kwa Mbeya.
wewe dogo ameenda kunufaisha kule.
Mimi ninachokiona hicho, au unakionaje?
Kwenda kuandikia watu.
Diamond mnyonyaji. Angefungua kwanza file la Harmonize, ameishije, ametokaje? Angefungua file la Rayvanny, sawa? Afu mbali angemchungulia Zuchu.
Anaishije pale?
Aishije? Huyo Zuchu sasa hivi anavyoona maisha ya moto, labda nikuambie kitu. Kwa mbali angemchungulia Lava Lava.
Kwa hiyo Mavokali kabla hajaenda pale angechunguza kwanza wakina Harmonize waliishije pale, wakina Harmonize walitokaje pale, na mpaka sasa hivi wanajuta kwa nini waliingia pale.
Vocalist angeanza kwanza kucheza na memory ya Harmonize. Alipoishi pale mpaka alipotoka.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.